Wakati wa adhana si mnadhini, alafu tunakuingia. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutukutanisha pamoja wakati huu katika nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala, tukikumbushana mambo ya kheri, tukikumbushana wajibu wetu katika kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa kama ilivyotanguliwa kusema kwamba sasa tuko mwezi wa Shaaban na mbele yetu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haja ipo ya kukumbushana, kwani ndio utaratibu wa sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyopokewa katika hadithi kwamba bwana wetu mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ayuha nnas qad atakum shahrun fihi tuftahu abwabul janna wa tughlaqu abwabun nar wa tusfadu shayatin. Hadithi hii ioneshe umuhimu aliyouchukua bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kuwakumbusha masahaba radhiyallahu anhum na wote pamoja na sisi, kama sisi tunavyojua kwamba baada ya Shaabani ni Ramadhani, na masahaba radhiyallahu anhum wao ni wakamilifu zaidi kuliko sisi, wakitambua zaidi utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na wajibu wao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua utiifu mkubwa walionao masahaba, lakini hakuacha faragh, akasema kwamba watu hili jambo wanalijua, hata kwa ukamilifu wa masahaba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ashabi kanujum, ashabi kanujum, ayyuhum iqtadaitum ihtadaitum, masahaba zangu hawa ni kama nyota, walikuwa watiifu wakamilifu wa taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata Mwenyezi Mungu amewasifu masahaba radhiyallahu anhum, sema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan. Hawa walikuwa ni watu waliojisimamisha vizuri katika taati llah, wakifahamu zaidi ihtiramu ya Ramadhan. Lakini juu ya yote hayo tunapokea katika maneno aliyoyasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwakumbusha masahaba, ayuha nnasu qad atakum shahrun, Mtume akisema hivyo, enyi watu, kwamba imefika sasa mbele yetu mwezi, ili watu waweze kutanabah, ili watu waweze kutukuza, ili watu waweze kufanya maandalizi. Waman yu'adhim hurumati llahi fa innaha min taqwa alqulub, jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelitukuza na wewe ukalitukuza, hiyo ni ishara ya uchamungu wa moyo wako. Lakini kama unaona Ramadhani ni kama siku nyingine tu, mwezi wa Ramadhani unahisi kama ni siku tu zinazoingia na kutoka zitakwisha, hukutukuza kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekitukuza. Yapasa moyo wako ubadilike, nafsi yako ibadilike, kuona sasa naingia katika siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitukuza. Mambo yote aliyoyatukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi tunapaswa tuyape takdiri yanayostahiki, ikiwemo miezi, zikiwemo siku, zikiwemo nyakati za ibada, zikiwemo mwahala mwa ibada. Ukiingia Makka lazima uone kwamba hapa nimeingia mahala pengine. Unasimama Arafa lazima uhisi unakwenda katika sha'airillah ambazo Mwenyezi Mungu kasema hizo, waman yu'adhim sha'air Allah waman yu'adhim hurumati llah. Kuna mambo Mwenyezi Mungu ameyatukuza. Katika hayo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mambo aliyoyatukuza Mwenyezi Mungu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Msomaji wetu aliyetusomea aya za Qur'ani amesoma shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran walquranu kitabu hadhihi alumma, Qur'ani ndio kitabu cha umma huu. Sisi kitabu chetu ni Qur'an, ndio uongofu wetu unatokana na Qur'an, wasia wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaondoka katika dunia anatuhusia juu ya hicho, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu, nimekuachieni kitu ambacho mkikamatana navyo hivyo viwili hamtapotea, Al-Qur'an wa Sunna. Kwa hiyo Qur'ani ndio utukufu wa umma huu. Kitabu chetu ni Qur'an na kimeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni mwezi wa kutukuzwa, ni mwezi wa kuona tofauti sana na miezi mingine, tofauti sana na miezi mingine, kwa sababu utukufu wa mwezi wa Ramadhani unaambatana na mambo mengi. Mambo mengi yamo ndani yake ambayo sisi tunapaswa kuyakimbilia. Katika ikhtisasi za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni saum, ibadati saum, huwa shahru saum, huu ni mwezi wa funga. Aya zimesomwa, ni maalum kwetu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini imefaradhishwa kwenu saumu, na saumu ni mwezi wake huu wa Ramadhani unaokuja. Tunaelekea katika mwezi wa saumu. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun. Imekuja maalumu Ramadhan, imekuja maalumu ibada ya saum.
ili tupate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuoneshe uga wetu kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukitazama Ramadhani utaona kama ni mizani, kama ni kipimo. Hapa tunapimwa, Mwenyezi Mungu anataka kuona hapa. Na katika mapokezi mengine Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan anateremsha rehma, wayataqarrabu ila ibadihi wayatabaha bihimul malaika. Katika ibada ya saum Mwenyezi Mungu anateremsha rehma zake kwa waja wake, lakini kupitia sisi Mwenyezi Mungu anajigamba, anajigamba Mwenyezi Mungu mbele ya malaika kwamba tazameni waja wangu, watazameni ibadillah, namna gani wanatekeleza amri ya Mola wao, wanajizuilia chakula hata kama wanacho majumbani, wanajizuilia kinywaji hata kama wanakihitaji na kiu kali, na wasaa wa kunywa upo, wanajizuilia matamanio ya nafsi, wanakithirisha ibada. Malaika walipopewa habari ya kuumbwa binadamu wakasema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi, unaumba viumbe watakuja katika dunia kufanya uharibifu na watakuja kumwaga damu. Mwenyezi Mungu akamwambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua vitu ambavyo nyinyi hamjui. Hata kama wataharibika binadamu, lakini watakuwepo watiifu, watakuwepo watakaosimama katika taa. Wanapopatikana namna hao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujigamba mbele ya malaika, sema tazameni waja, tazameni ibadillah katika dunia, imewafikia shahru saum, wako wasiotekeleza, lakini tazameni wale waja wangu walio katika njia sahihi. Na hivyo hivyo wakati wa hija wanaposimama Arafa, Mwenyezi Mungu yatabaha bihimul malaika, akasema tazameni waja wangu walivyosimama katika taa. Mwenyezi Mungu anapenda kuona waja wake wako katika taa, na anajifakharisha kuona kwamba kweli binadamu ni watiifu. Kwa hiyo sisi tunaingia katika siku hizo tukufu za mwezi mtukufu wa Ramadhan, siku za saum. Na Ramadhan ni shahrul maghfira. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Ramadhanun ila Ramadhanin kafaratun lima bainahuma. Alhamdulillah, tumefunga Ramadhani iliyopita na mbele yetu kuna Ramadhani nyingine ipo karibu sana. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe hapo, na ndiyo wajhi wa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akisema ahalla alaina Sha'ban Allahumma ballighna Ramadan. Tumeingia sasa katika mwezi wa Shaaban, tunakuomba ya Rabb, tunakuomba ya Rabbi tuingize katika fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani si kitu cha kuona shida kuja kwake, bali ni kitu cha kukifurahia na kitu cha kuomba dua. Kila mtu aombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala aingizwe hapo. Ni mwezi tuliobashiriwa kheri. Sisi wahitaji sana kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi maarufu sahih, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hii bishara nzuri. Man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadithi hii inatupa bishara nzuri kwamba tukifunga Ramadhani imanan billah. Nini maana ya imanan na nini maana ya ihtisaban? Mambo mawili haya uyaweke mbele sana katika ibada yako, na ndiyo maana tukasema tutamani tufike hapo. Nasumu imanan billah ghairi riya ta'atan kamilatan lillah, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ametufaradhishia ibada hii. Hatufungi kwa kuogopa watu, hatufungi ili tuambiwe tumefunga, lakini tunafunga imanan billah. Na saumu ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi ameitaja kama as-sawmu li, as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Hata wanazuoni wanasema Mwenyezi Mungu ameipa takhsis as-sawmu li, kaifa as-sala, kaifa az-zaka, kaifa al-hajj. Hizi laisa liajlihi. Katika ibada zote Mwenyezi Mungu amesema as-sawmu li, saumu ni kwa ajili yangu mimi. Ikifanywa saumu kweli nimefanyiwa mimi. Wa ana ajzi bihi, na mimi ndio najua cha kukilipa, na mimi ndio najua namna ya kumlipa mja wangu. Makusudio ya maneno haya yaliyo katika hadithi al-Qudsi kwamba saumu ikiwa imefungwa kweli haiharibiki kwa ria, saumu haichafuki kama umeifunga lillah. Yawezekana ibada ya sala ikachafuliwa na ria, yawezekana ibada ya hija ikachafuliwa na ria, yawezekana zaka ikachafuliwa na ria, kwamba umekuja msikitini ili watu wakuone, ili watu wanyamaze, pengine huko nyumbani umetimuliwa ghasia, basi unakuja tu, utakuja utasimama, lakini ikhlasi haipo. Hivyo hivyo zaka, inawezekana ukabatilisha zaka yako kama umetoa katika misingi isiyokuwa mizuri ya ikhlasi lillah. Na hivyo hivyo hija, inawezekana unakwenda kwa vishindo vya watu, kwa ghasia za watu, Bana, wacha nende weshe. Lakini saumu lillah, saumu ukiifanya vizuri iko nadhifu, haina majali ya kuchafuka chafuka, kwa sababu ukichafua unaondosha ile ibada yenyewe yote. Kuchafuka kwa saumu nini maana yake? Pengine utaingia mahala penye faragha, utumie chakula, utumie maji, alafu utapangusa vizuri, basi Mwenyezi Mungu anajua kwamba wewe hukufunga tu basi, na wewe mwenyewe unajua kwamba mimi sikufunga. Lakini kama utajizuilia kunywa, utajizuilia kula, utajizuilia matamanio yale mambo yanayoharamisha saumu, ukaifikisha ibada yako mpaka jioni, hiyo kitu umeifanya kwa ajili ya Allah, kwa sababu nafasi ya kuitengua saumu yako ilikuwepo kubwa sana. Ulikuwa na nafasi kubwa sana ya kuharibu ibada hii, kuiondosha. Umo ndani ya nyumba, pengine una kiu kali na friji lipo na vinywaji vimo, lakini unasema mimi nazuia lillah. Hakuna ria. Hii ukifanya umefanya kweli, na ukiharibu umeharibu kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ikiwa mtu atajizuilia kikweli, ikiwa mtu atafikisha vizuri saumu yake, hiyo kaifanya kwa ajili yangu mimi. Hakuna kufanya vizuri saumu kwa ajili ya ria. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ghufran. Hapa ni sehemu ya kafaratan lidhunub. Nafasi kubwa anayoipata mja katika mwezi huu mtukufu ni kufanya jitihada akafunga vizuri. Man sama Ramadhana imanan billah wahtisaban min Allah, kwamba najua hili ninalolifanya nalifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ameandaa malipo makubwa kwa ajili ya ibada hii. Sasa hayo mambo mawili umeyaweka mbele, kwamba wakati wote nafunga lillahi na ninataka ujira uliokuwemo katika mwezi huu, uliokuwemo katika ibada hii. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Hiyo ni fadhila ya ibada hii. Wakati mwingine ibada huwa zinabashiria malipo, kama ilivyobashiriwa hija, man hajja falam yarfudh walam yafsuq rajaa kayaumin waladathu ummuh, au man hajja falam yarfudh walam yafsuq alhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Ibada imebashiriwa malipo yake, na Ramadhan ni mwezi ambao umebashiriwa malipo yake. Na katika jambo kubwa linalopatikana katika mwezi huu ni ghufrani dhunub, na hakuna kitu ambacho sisi kitushughulishe zaidi katika maisha yetu kuliko makosa tuliyomkosa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, sababu ndio mizani. Tuna uzito wa mambo ambayo tunayajua tumeyafanya na mengine hatuyajui. Tunahitaji msamaha wa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa maghfira. Wengine wanatia mashaka katika hadithi iliyosema awwaluhu rahma wa wasatuhu maghfiratun wa akhiruhu itqun minan nar, lakini hatuna wasiwasi, hatuna shaka na hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imeikusanya Ramadhani yote.
Man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi min awwalihi ila akhirih. Ramadhani ni maghfira, shikamana nayo mwanzo wake mpaka mwisho wake. Lakini ni mwezi wa rehma ambao Mwenyezi Mungu ameuchagua kuwa ni mwezi alioteremsha kitabu hichi kwa umma huu. Ni maalumu, tunajua kwamba Qur'an imeteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umri wa utume wake miaka 23. Iko iliyoteremka Makka na iko iliyoteremka Madina. Miaka 23 yote mtume anateremshiwa Qur'an. Toka siku ya mwanzo aliyopewa utume akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ile ni sehemu ya Qur'an imeteremshwa siku ya mwanzo ya utume wake mpaka aya ya mwisho, kama walivyokwenda baadhi ya wafasir, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, mwaka wa mwisho wa uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mafhum ya kwamba shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, kama alivyosema Ibn Abbas, nuzuluhu min al-lawhi al-mahfudh ila samai dunya, kwamba usiku huo wenye cheo kikubwa imeteremshwa Qur'ani hii kutoka katika lauhi mahfudh ikaja katika samai dunia. Kisha kutoka katika samai dunia akateremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miezi yote, Ramadhani na Rajab na Shawali na kila kitu. Lakini ile siku yenye cheo kikubwa, usiku wenye cheo kikubwa ambao umeteremshwa Qur'ani, na ndio anaotaja Mwenyezi Mungu, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, unzila fihi alquran, ni ilikuwa katika usiku mmoja ulio ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Jibril alayhi salam alikuwa katika mwezi huu, ndio anateremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam liyudarisahu alquran, kuja kumpitisha, kwa sababu Qur'ani imeteremka katika vipindi tofauti, vipande vipande, wakati mwingine chache, wakati mwingine kubwa mno, na wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anajitahidi inapoteremka pale pale aweze kuhifadhi, aweze kudhibiti, mpaka akaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Usihangaike Muhammad kutaka kuisoma na kuihifadhi pale pale inapoteremshwa. Hakika sisi tutapata wakati wa kukusomea tena na kukupangia tena na kuitengeneza vizuri katika sura na ajiza. Sasa shughuli hiyo akiifanya Malaika Jibril katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu shahru Ramadhani shahru al-Quran, huu ni mwezi wa Quran, imeteremshwa ndani yake na ikithirishwe kusomwa sana kitabu hichi. Na tukiiga nyenendo za masahaba radhiyallahu anhum, ambao sisi kwetu sisi ni kigezo kizuri na mtume wetu ni kigezo kizuri, tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yatadarasa alqur'ani fi Ramadhan, akiitumia mwezi mtukufu wa Ramadhani kupitishwa na kuidurusu na kuiweka vizuri Qur'an. Na masahaba radhiyallahu anhum wanatupa mwenendo wao katika Qur'ani, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili na sisi tutazame namna gani tutaweza kuiga kwao. Nasema minna man yakhtimu alqur'ana biyawmin wa layla. Sema sisi tuko katika masahaba wenye wakati wa faragha wa kutosha. Man yakhtimu alqur'ana, ambaye anahitimisha Qur'ani juzuu 30 biyawmin wa layla, biyawmin wa layla, mchana na usiku. Na mtu yeyote akijipinda vizuri, hata kama hatafikia hapo, lakini hilo jambo sio katika mambo ambayo mustahili. Pengine mtu anayeweza kusoma Qur'ani vizuri, kikao kimoja cha asubuhi baada sala mpaka likichomoza jua, mtu anayesoma Qur'ani kwa spidi nzuri anaweza kukata juzuu 10. Anaweza kukata juzuu 10. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, zamani katika hadithi iliyopokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Mas'ud sema, mimi nimekwenda kujiunga na sala ya usiku. Nimekwenda kujiunga na sala ya usiku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimemkuta na sali sunna, nikaona niingie hapo jamaa. Faqara al-Baqara. Faqara al-Baqara. Katika rakaa moja Mtume amesoma suratul Baqara. Fadhanantu sayarka'u fi akhiriha, nikadhania labda atarukui, tukimaliza suratul Baqara tutakwenda rukui. Faqaraa Ali Imran katika rakaa moja, kisimamo kimoja. Wa khatama bin Nisa, na hizo tayari juzuu 6 7 hapo. Kwa hiyo yawezekana hatufanyi istighrab kuona masahaba radhiyallahu anhu minhum man yakhtimu alqur'ana biyawmin wa layla. Ukiwa utaweza asubuhi kusoma juzuu 5, adhuhuri ukikata 5, laasiri ukikata 5, na usiku unamaliza, yawezekana. Lakini wanasema wa minhum man yakhtimu alquran fi 3, wa minhum man yakhtimu alquran bi 7, wa minhum man yakhtimu alquran bi shahri. Kwa hiyo na sisi tuchukue kigezo kizuri kuona kwamba mwezi huu ni mwezi wa Qur'ani, tufanye maandalizi mazuri insha Allah, na nia zetu tuweke, na Mwenyezi Mungu atupe taufik tuhitimishe Qur'ani nyingi, tukiweza 2 3 ndani ya Ramadhani. Tusisahau kwamba kusoma Qur'an ni jambo la fadhila, ni jambo la kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa harfan fi kitabillahi falahu hasana, wala aqulu alif lam mim harf, wal hasanatu bi'ashri amthaliha. Mtu atakayesoma harfu moja katika Qur'ani anapata thawabu. Harfu moja katika Qur'ani, ukisoma suratul Ikhlas umechuma ngapi katika thawabu? Ukisoma juzuu moja ya Qur'an umepata thawabu ngapi? Na ndani ya Qur'an, ndani ya Ramadhan tudhaafu alhasanat, mema yanazidi malipo yake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama kwamba Ramadhan ni rehma, hii ni rehma iliyoletwa kwa umma huu. Tumewekewa ni muda maalum kwa umma wetu huu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Tuweze kufanya mambo mengi yatakayonyanyua sana malipo yetu. Sisi watu wa umri mfupi, miaka yetu 50, 60, tumewekewa hizi ayamu zenye fadhila kubwa, tukimbilie kufanya ibada. Kwa hiyo ndugu Waislamu, zisitupite Ramadhani. Na jambo zuri kuandaliwa maandalizi mapema, isiingie Ramadhani ikawa kama kwamba ndio zinaingia siku nyingine zozote. Usiwe ndani ya Ramadhani ukawa kama umo ndani ya siku nyingine zozote. Tuone kwamba hapa ni mahala maalumu, ni siku maalumu, ni mwezi maalumu wa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La nadri la'allana la nalqa ramadhanan akhar. Jiwekee kwamba hutakutana na nafasi nyingine kama hii. Hapa umeingia mahala ambapo hutakutana na nafasi kama hii. Kwani wangapi tulikuwa nao? Wangapi tumewashindikiza katika miezi iliyopita, wakitamani, wakitarajia kwamba watafunga Ramadhani hii. Na sisi tuna matarajio tutafunga, hatujui. Lakini Mwenyezi Mungu insha Allah, tujenge ikhlasi zetu, tujenge nia zetu kwamba Mwenyezi Mungu akitufikisha hapo, iwe Ramadhani hii ni bora kuliko Ramadhani zote zilizopita katika umri wako. Funga lillahi imanan wa ihtisaban, jikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo mengi tumefunguliwa milango ndani ya Ramadhani hii, hata ikiwemo milango ya sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man aftara saiman, man aftara saiman falahu mithlu ajri, falahu mithlu ajri. Wewe wakati mwingine unafanya shughuli, unalisha karamu watu 1000, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa ihsani yako. Lakini watu 1000 hao hawalingani na futari unayompa Muislamu mmoja akala nyumbani kwake, kwa sababu kupata malipo ya saumu nzima kwa kumfutarisha mtu ni jambo kubwa mno, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapenda hiyo, na sisi tusipitiwe na fadhila hizo. Isikupite Ramadhani yote hujatoa kitu cha namna hicho, hujafanya hilo, kama una uwezo, kama wewe ni maskini, kwa sababu hailazimishi kufutarisha watu, maanake kuwakusanya wakaja nyumbani wakala na nini. Hapana, wewe penyeza chakula chako, kipeleke kwa mtu unayeona huyu anastahiki, amefunga, wakala riziki hiyo, basi imefika. Na mengine si mazito, hayatushindi, ni mambo madogo madogo ambayo Waislamu tunaweza kuyafanya. Wakati mwingine yawezekana nusu kilo ya tende ukaleta msikitini hapa, unatafuta khair, unatafuta khair, basi ile wakatumia watu waliofunga, una fadhila kubwa, una fadhila kubwa, na ni mambo madogo madogo ambayo tunaweza kuyafanya, tunaweza kuyafanya. Kwa hiyo tusipitwe na siku hizi zinazokuja, isipokuwa tufanye maandalizi mazuri ya kufanya ibada ya saumu biakmalihi, biakmalihi, kwa ukamilifu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, toka unaanza kwake mpaka unamalizika kwake. Ramadhani imewekewa sunna zake, tujiandae.
Kushikamana na salati tarawih ni ibada ambayo ikipita Ramadhani imepita, ikisha Ramadhani hakuna tena hiyo, haipatikani isipokuwa ndani ya Ramadhani. Na jitahid, weka azma katika nafsi yako kuitekeleza ibada hiyo mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani, kama unavyoweka azma tokea sasa, insha Allah isikupitie sala yoyote ya Ramadhani isipokuwa usali jamaa. Fanya maandalizi ya hayo, nafsi yako ielekeze hivyo. Sala zako zote sali jamaa, tarawehi zote kamilisha, weka azma hiyo. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin, kimbilieni katika mambo yatakayopelekea kupata msamaha kutoka kwa Mola wenu. Ramadhani ni maghfira, sari'u ilayhi. Basi nahnu natakasa. Tatizo letu kubwa, pengine mwanzo wa Ramadhani tunasali safu tatu hapa, ikifika mwezi wa 20 tumebakia wale wale wa asli, wote wamekimbia. Kwa nini? Kwa sababu hawakupigana na nafsi zao, hawakuwekea malengo nafsi zao. Tuweke azma kwamba Ramadhani inshallah inakuja. Tumeshazungumza sana, tumeshakwenda sana, tumesharanda sana, tumeshakaa majumbani sana. Sasa mbele yetu ziko siku chache. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoizungumza Ramadhani ameizungumza kwa uslubu wa kutuwaidh, akasema ayaman ma'dudatin, siku hizi ni kidogo, zinahesabika chache chache, ayaman ma'dudatin. Hakupaswa Mwenyezi Mungu kutuambia hivyo, tujue wenyewe tu. Sisi wenyewe ilikuwa tufanye hesabu zetu, tuone kwamba siku alizotuachia Mwenyezi Mungu tule tunywe katika 360 ni 330 na alizotaka tufunge ni 30. Baada ya kutuamrisha kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, aya za mbele zinasema nini? Zinasema ayaman ma'dudat. Jamani, ayaman ma'dudat, hizi ni siku chache, siku zenye kuhesabika, zimetimia kwa ukamilifu wake 30, zimepungua 29, ma'dudati, zitapita hizi kama maji. Fatuba tuba liman ta'azzama shahra Ramadhan fasama wa qama, amevuna kitu kizuri, amepata fadhila kubwa. Mtu ambaye amejipanga vizuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akafunga vizuri, akasimama vizuri katika ibada. Ni siku chache, na tunaambiwa siku chache ili tusione kwamba mzigo mkubwa juu yetu. Ayaman ma'dudatin, ayaman ma'dudatin. Na ibada hii tukiifanya vizuri, tunabashiriwa kwamba katika pepo kuna mlango unaitwa Babu Rayyan. Inna fil jannati babun yuqalu lahu Rayyan la yadkhulu fihi illa as-saimun fa in dakhalu ughliqu. Katika pepo kuna mlango maalum. Qila wa hiya min ahsani abwabil janna, watakaoingia katika mlango huu Babu Rayyan ni watu waliokuwa na sifa ya kufunga, Samu lillahi imanan wa ihtisaban. Jitengenezee mazingira hayo, andika kabisa jina lako katika Babu Rayyan kwa kufunga Ramadhani, kufanya maandalizi mazuri ya Ramadhani. Weka azma, weka azma katika maisha yako yote. Umepitiwa na Ramadhani nyingi, ij'al hadha akhiruha, fanya kwamba hii Mwenyezi Mungu akikufikisha hii ndiyo yako ya mwisho. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni katika maghfira, katika msamaha wa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimbilie nini? Sari'u ila maghfiratin, kimbilieni katika kupata msamaha. Sari'u ila liibadat, ndio wafasiri wanasema hivyo. Sari'u ila al-a'mal, kukimbilia kwetu maanake hakuna mahala kwamba twende mbio huko ndio huko msamaha, la, tukimbilie kufanya haraka kuzifanya a'mal ambazo zimebashiriwa, mawidi, amali ambazo zimebashiriwa kwamba hizi zinasamehe madhambi, katika hizo ni saumu. Inshallah tusikilize adhana kidogo, natumia hii.
الله أكبر، الله أكبر،
Allahu
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu
أشهد أن لا إله إلا الله.
ashhadu an la
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza katika aya hii tukimbilie katika amali, matendo ambayo yatakuwa ni sababu ya sisi kusamehewa makosa yetu. Na Ramadhani ni katika matendo hayo, hija ni katika matendo hayo, sala ni katika matendo hayo. Hapa tunapata msamaha wa Mola wetu. Kwa hiyo isitupite Ramadhani, isitupite Ramadhani na sisi tukawa bado tumebakia na mzigo wetu wa madhambi. Raghima anfun, Mtume anasema raghima anfun, manake huyu amekwenda mchomo, amekhasirika, pua yake imegonga chini, imegonga mchanga. Man adraka Ramadhan falam yughfar lahu, mtu kakutana na Ramadhani mpaka Ramadhani imekwisha, yuko vile vile na makosa yake. Hapa ni mahala pazuri pa kuomba sisi kuingia na kutumia nafasi hiyo, kwa sababu kuingia tu, kama hatukuitumia vizuri nafasi ya Ramadhani, tutakuwa tumeongeza mzigo wa madhambi. Kama hatukufanya vizuri, ni nafasi nyingine ya kuongeza mzigo wa madhambi ndani ya nafsi zetu. Kwa hiyo tufanye maandalizi mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake alipoifaradhisha ibada hii, na kwa kuwa kuna rehma na fadila na maghfira, kuna malipo makubwa, hakuwacha Mwenyezi Mungu yoyote katika walio hai mukallaf akapitwa na fadhila hizi. Aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, ikiwa mtu atakuwa mgonjwa au yuko safarini, safari inayomzuia kufunga, je, kapitwa na hizi fadhila zimempita? Hazijampita. Fa'iddatun min ayamin ukhra, ili urudishe kile ambacho wenzio wamepata wewe umekosa. Mwenyezi Mungu kafungua milango yake ili Muislamu asiwe na sababu yoyote ya kupungukiwa na fadhila za siku hizi za Ramadhani. Imekukuta maradhi, fa'iddatu min ayamin ukhra. Uko safarini, safari inayokuzuia kufunga vizuri, fa'iddatu min ayamin ukhra. Mwenyezi Mungu kafungua mlango ili asitokee Muislamu yoyote akapata mtihani unaomzuia kuungana na wenzake katika fadhila za mwezi huu. Qila, bila ya hiyo, wanasema wengine wangelikufa kwa kufunga. Kuna watu isingekuwepo ya kulipa, basi kuna watu wasingelikubali. Watu ambao wanajua fadhila za Ramadhani wasingekubali kuacha kufunga, pengine maradhi yangeliwamaliza. Lakini Mwenyezi Mungu kaweka fa'iddatu min ayamin ukhra. Msijikalifu. Kama unaumwa lipa, lakini huyu aliyepata na maradhi asikose fadhila na zile siku atakazolipa.
zitakuwa ni sawa sawa na ndani ya Ramadhani yake. Fa'iddatu min ayamin ukhra wa 'ala alladhina yutiqunahu fidya. Hakuwabakisha Mwenyezi Mungu ili wasije akatokea yote akakosa kheri hizi. Ala alladhina yutiqunahu, yule ambaye hawezi kabisa, umri wake na maradhi yake alionayo yeye, huyu haitarajiwi kupona akapata nguvu tena za kuja kufunga, ataungana vipi na sisi katika kheri hizi? Basi atoe fidia, na fidia yake akatoa itakuwa kama ndio saumu. Kaungana na umma, kaungana na kheri za Ramadhani kwa kutoa fidia. Kwa hiyo ndugu Waislamu, Ramadhani ni siku za kheri, Ramadhani ni siku za kutamani Mwenyezi Mungu atufikishe, ni siku za kutamani. Sema lau ya'lamu an-nasu ma fi Ramadhan latamannau an takuna sanata kullaha Ramadhan. Ni siku za kutamani zisishe. Sisi tunaogopa, Waislamu tunaogopa, bado ngapi? Nauliza kwa oga. Tutamani ifike Ramadhani, tuingie katika mwezi huu na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tukutane na Ramadhani. Mwenyezi Mungu anatunasihi, anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shabab, vijana, msicheze na Ramadhani, msicheze na Ramadhani. Nashukuru alhamdulillah, katika mambo ambayo yanatupa sura nzuri katika jamii yetu, kuona hata vijana wanaiheshimu Ramadhani. Tunabadilika. Hatusemi kwamba Ramadhani ndio hivi hivi, hapana. Vijana nao wanabadilika, na tunatoa hima zaidi wabadilike, waipe heshima Ramadhani, waipe heshima Ramadhani. Dasturi zetu, mila zetu bado zinaipa heshima Ramadhani, na hasa hasa vijana, ittaqullaha haqqa tuqatih, mcheni Mwenyezi Mungu kama anavyostahiki. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msirejee kwa Mwenyezi Mungu ila mmerejea katika hali ya unyenyekevu. Kuna mambo ukiyapitisha katika umri wako, ukiharibu Ramadhani zako hizi, hutaweza kuzilipa hata kama utafunga maisha yako, kwa sababu hapa pamekuja amri, na amri kwa Mwenyezi Mungu ni kufanyiwa taa, na unapoacha taa katika amri ya Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo halilipiki. Kwa hiyo vijana tunawahusia wasicheze cheze sana na Ramadhani, wasione Ramadhani ni jambo la hiari, jambo jepesi. Kuna uhai na mauti, na Mwenyezi Mungu anatutaka tusirejee huko isipokuwa tumerejea vizuri, tumerejea vizuri. Tutengeneze vizuri ibada zetu. Mtu kutofunga Ramadhani Muislamu ni kibri, kibri. Na Mwenyezi Mungu anasema al-kibriya uridai, kibri ni vazi langu mimi, ni vazi langu mimi, atakayenivua nitamuadhibu. Haiwezi kuwa kijana wa Kiislamu unajua kwamba huu ni mwezi tunatakiwa tujizuilie, alafu unakula mchana, unafanya maasi mchana, unamsahau Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, unasahau kwamba utarejea kwake, utarejea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na atakusimamisha na atakuuliza, thumma latusaluna yawmaidhin 'anin na'im. Kama alikuumba majunun, kama alikuumba akakuondosha katika dunia mdogo, basi hakuna neno.
Lakini Mwenyezi Mungu amekupa umri, amekupa akili, amekupa usikivu, amekupa kila kitu, halafu unarejea hukufanya taa katika amri zake, umecheza na hili jambo. Tushikamane na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujue kwamba saumu, tunaingia katika mwezi wa saumu. Tufanye maandalizi mazuri. Maandalizi yetu yasiwe ya kujua chakula nini, mafutari nini, nacho nini. Hapana, tufanye maandalizi ya kiibada. Maandalizi ya kiibada ni bora zaidi. Riziki tumekula sana, tunakula sana, na hakuna mtu atalala na njaa. Ramadhani na kheri zake, hakuna mtu atakonda kwa Ramadhani, hakuna mtu atakufa kwa kufunga. Tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu huwa arrazzaq. Lakini sisi maandalizi yetu makubwa yawe kutengeneza azma, tengeneza azma, insha Allah inakuja Ramadhani na wewe weka azma ya kupambana nayo mwanzo mpaka mwisho. Tushikamane katika ibada, weka azma ya kutoa sadaka, jihimize kufanya hivyo yapo siku moja. Tasaddaq, man aftara saiman falahu mithlu ajri, hiyo huji kuipata tena, hiyo ikikupita. Toa kitu kidogo, mpelekee mtu, mwambie hii iftari yako, umefanya jambo kubwa. Na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwafikisha tukutane na mwezi mtukufu wa Ramadhani, atuwafikishe Mwenyezi Mungu tuweke nia nzuri, na ndio inavyosemwa niyatul mu'mini khairun min amalihi. Ukiazimia sasa, hata kama hukufika, basi Mwenyezi Mungu kisha kuona nini umeandaa kwa ajili ya Ramadhani, nini nafsi yako umeielekeza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata kama hukufika, itakuwa nia yako ni bora kuliko amali yako, kwa sababu umeazimia jambo la kheri. Na tusijipe tamaa sana katika uhai. Dunia hii ni mahala pa kupita, hakuna yote atakayebakia. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Na kuondoka kwetu ni jambo la ghaib, la ya'lamuhu illa Allah. Na Mwenyezi Mungu anatuambia la tamutunna illa wa antum muslimun, yasikukuteni mauti isipokuwa mko vizuri. Sasa uko vizuri vipi? Manake jiandae siku baada ya siku, saa baada ya saa. Umesali isha, ushafanya mazuri hapo, ushajiweka vizuri, umefika asubuhi, alhamdulillah. Hukufika, alhamdulillah, umejisafi na isha yako. Tumeikuta Ramadhani ya mwaka huu, tutengeneze. Tumekutana na nyingine, alhamdulillah. Hatukukutana nayo, tunakwenda na saumu, tunakwenda na mkononi kwetu saumu iliyopita, lakini unakwenda mbele ya Allah hata ile iliyopita huna. Utasema nini mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Nakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala utuwafikishe kufanya mambo ya kheri, uzielekeze nafsi zetu katika taa. Allahumma ya Rabbi ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma alhiqna bi Ramadan, Allahumma waffiqna bi siyami Ramadan imanan wa ihtisaban biwajhika alkarim ya rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhtika wan nar wa la hawla wa la quwwata illa billahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah.
Shukran Sheikh Suweid, Mungu akalaza kwa Muislamu. Kweli tumefaidika sana na aliyotuelezea shekhe wetu, tunabudi kuyakamata vizuri na kuyatendea kazi. Inshallah tunatoa fursa mara nyingine kwa yule ambaye atakuwa na swali lolote kuhusiana na mada hii, basi tunamkaribisha ili tuweze kupata majibu inshallah. Naam, kama yupo mwenye swala, tafadhali. Nasogea huku Sheikh asikie.
Assalamu alaikum Swali langu mawili lakini matatu, ya kuomba mwalimu asummarize kidogo. La kwanza kuhusiana na mwezi. Kwa mfano kwetu mwezi 29, tuseme Saudia, Yemen na kadhalika kadhalika, wao kule wameuona mwezi. Je, sisi hapa tunajua kijiografia kunatofautiana kidogo kwa masaa. Nilikuwa naomba kujibu. Swala langu la pili, kwa mfano zamani wenzetu tulikuwa tunaona wanatumia vipando vya wanyama, lakini sasa hivi mfano mimi natoka hapa nakwenda Oman, nachukua muda mchache sana, nachukua ndege asubuhi saa 6, na mimi nina saumu kidogo, mahali naomba atupe majibu yakuwa mazuri.
Naam.
Swala langu la mwisho, kwa mfano takuzungumzia mimi na saumu lakini nimeumwa, mfano, kwa hivyo imeruhusika kunywa, lakini itabidi kwenye kulipa. Sasa kidogo nilikuwa nataka summarize kidogo, kuna wengine hawafahamu, wanaweza kalipa isifike ile saumu ikakutana, mahali walifahamu ndio hapo.
Naam. Basi tukasahau. Naam, swala la mwanzo linataalaq na ikhtilafu iliyokuwepo ya kuandama kwa mwezi. Ni masala maarufu kwamba wako wanaoona mwezi utakapoonekana popote wanawajibika kufunga, na wako wanaoona kwamba mwezi uonekane katika matale, katika watu ambao wana matla, maana yake ni maeneo maalum. Tunafungamana sisi na zoni maalum ya kuona mwezi. Hii masala ina khilaf na hatutaki hapa tuelekeze moja kwa moja kwa kusema nani yuko sahihi nani hayupo sahihi, lakini lililokubalika kwetu sisi katika madhehebu ya Imamu Shafii, na sisi ndio tunakwenda nayo katika nchi yetu na ndio rai iliyo sahihi katika iftaa yetu, kwamba mwezi uonekane katika matlaa yetu. Ukionekana katika sehemu nyingine za dunia, basi sisi hatutafungamana nao kwa kufunga, kwa sababu dunia sasa ni kubwa na kuna watu wanaweza kuona mwezi ikiwa wao wameshaingia usiku, sisi bado saa 6 ya mchana, tukapata habari tu kwamba mwezi umeshaonekana. Kwa mfano Indonesia umeonekana mchana huko, sisi bado hata hatujaingia wakati wa kuona. Sisi tutalazimika kufata kwa kuona kwao. Masala hii ni masala ya khilaf, na njia inayotumika kwetu sisi ni kwamba sisi tutafata ule mwezi ambao tutakuwa tuna uona hapa kwetu, na laalla hata ilmu za kisasa zinaambatana zaidi na rai hii. Unaweza kusema nyinyi hata mtumie nini hapa kwenu haiwezekani kuonekana mwezi, na hawa yawezekana wakauona. Sasa mwezi ni mmoja na dunia ni kubwa, haiwezekani sote tukauona saa moja kwa pamoja, jicho moja. Hawa wanatangulia, hawa wanakuja mwisho, hayawezekana wakauona. Na hivyo ndivyo hata hizi ilmu za falaki zinathibitisha hivyo kwamba eneo la Afrika Mashariki pengine wanaweza kuambia nyinyi hata muwe na microscope gani, mwezi kwenu hautadhihiri, wanaweza kuona watu wengine. Kwa hiyo haya yametokezea toka enzi za masahaba, toka enzi za ulama wetu, wanazuoni kina madhahib arba, na wao wakatoa fatwa za namna hiyo kwamba kila qaumun kutokana na mwezi watakavyouona. Nafikiri tutosheke na jawabu hilo. Na swala la pili lilikuwa linahusu Mtu ambaye ameumwa katika mara iliyopita, Ramadhani iliyopita ameumwa na mpaka sasa hajalipa, inategemea hali ya mgonjwa huyo. Kama mgonjwa huyo mpaka leo bado mgonjwa, alaihi alfidia, basi atoe fidia kwa sababu ameingia katika ala alladhina wa ala alladhina yutiqunahu. Lakini kama tayari ameshapona na yuko mzima sasa na uzima wake, basi alaihi saum, alipe. Lakini je, kama amepitwa na hii Ramadhani mpaka kukutana Ramadhani nyingine, ile deni haitaondoka. Kama hakufunga Ramadhani iliyopita, anaumwa mpaka kukutana na Ramadhani hii hakufunga, sasa je, kapona? Ikiwa kapona hakufunga tu, basi alaihi saumu wal fidya. Ikikutana na Ramadhani nyingine atalazimika kulipa saumu pamoja na fidia. Lakini ikiwa maradhi bado yanamthakili, pengine mtu kama sukari hajapata nafuu, kila akienda kwa daktari iko juu iko juu mpaka Ramadhani imefika, fa alaihi fidia, basi pale pale atoe fidia kwa kila siku moja kibaba kimoja cha chakula. Na suala lako la mwisho lilikuwa linasema mtu ambaye anasafiri na safari za sasa hazina mashaka, ikiwa safari yake haitampa dhiki katika saumu yake, basi kufunga ni bora zaidi. Kufunga ni bora zaidi kama itakuwa safari yake haitampa mashaka. Kwa mfano mtu sasa hivi masafa yaliyotajwa kisheria katika vitabu ya kasri sala kwamba mtu anaweza kufungua ni yale mashaka masafa pengine meli 50, na meli 50 wakati huo unatembea kwa miguu, unatembea kwa mnyama katika jangwa. Hizi zilikuwa mashaka, unaweza kufungua. Lakini sasa hivi unaweza kwenda Arusha, unaweza kwenda Nairobi, pengine umo katika basi na mukayaf, upepo mzuri, unaweza kuwasilisha saumu yako hapa na neno. Kwa hiyo si lazima kwamba kila ukisafiri ufungue. Tazama aina ya safari ambayo itakulazimisha kwa dhiki iliyokuwemo, pengine utashindwa mahala pa kufutari ukapata chakula pengine katika safari yako. Unaweza kupata iltibas ya muda. Kwa mfano kama unasafiri hapa unaruka angani masaa 7 na unaondoka hapa saa 9 za jioni, bila shaka ukiwa juu huko utaweza kupata utata juu ya muda wako wa kufungua. Pengine kila ukenda jua unaliona. Sasa je, nifungue mchana? Hii safari inaweza kukupa mashaka kutokana na tabia yake. Kwa hiyo utatumia ruhusa iliyokuwepo kwa sababu itakupa utata juu ya kufungua kwako. Tumefahamu? Pengine manake unaweza kuondoka hapa saa 9 jioni, unakoelekea unaelekea mchana zaidi. Ukielekea huko sasa unaoja kule umefika saa 7 ya mchana. Sasa itakuwa umerudi nyuma katika saumu yako na inakupa shida. Sasa unaweza kufunga masaa zaidi ya yale ambayo unatakiwa ufunge, na huwezi ukafungua wakati jua unaliona. Sasa saumu hiyo itakuwa imekupa mashaka. Fungua, tumia hiyo fursa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hiya sadaqatun tasaddaqa Allahu biha, sema kukula ndani ya funga ni sadaka ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, fa aqbalu sadaqatahu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuona mmoja katika masahaba zake amefunga katika safari ya mashaka, akaanguka, anakaribia kupoteza fahamu. Mtume akagomba, akasema sio ucha Mungu kufunga na nini na saumu na namna hii. Akasema huu sio ucha Mungu, Mwenyezi Mungu ametoa ruksa, tumieni ruksa yake. Kwa hiyo na sisi tunapima hivyo, tunatazama nafasi zetu, unakwenda Dar es Salaam, unakwenda Pemba. Pemba inaweza kuwa mahala pa kasri, lakini hakuna mashaka. Unaondoka hapa saa 4 asubuhi, unafika Pemba saa 10 ya jioni. Unaondoka asubuhi, unafika saa 6.
Unakwenda mpaka Arusha, unakwenda Nairobi, lakini mbali, sema safari murih, haina shida. Kwa hiyo unaweza kuunganisha saumu yako, lakini ikiwa ina mashaka ndani yake, basi ruhusa imetoka. Allahu alam bimuradi khair. Inshallah.